Karibu sana KingoFarm. Kwenye hii video ninataka nizungumzie aina tofauti tofauti za kuku ambazo zinafugwa kwa wingi zaidi hapa Tanzania. Na kwenye hii video nitakwenda kujibu kwa baadhi ya maswali ambayo wafugaji wengi wamekuwa wakiwa na imani tofauti kuhusiana na kuku. Mfano mdogo, watu wanaamini kwamba kuku ili atage lazima apandwe na jogoo. Kwa hiyo tutakuja kuangalia, je, ni kweli kuku inatakiwa apandwe na jogoo ili aweze kutaga? Lakini pia wapo wengine ambao wanaamini kwamba kuna baadhi ya kuku wao hawatagi kabisa, yani hawana mifumo ya kutaga kabisa, hawawezi wakataga mayai kabisa. Hivi vitu ni miongoni mwa vitu ambavyo wafugaji wengi wanakuwa wanaamini. Lakini pia tutakuja kuangalia faida na hasara ya kila aina ya kuku. Kwa kuanzia kabisa nianze na makundi ya kuku. Kuna makundi mawili ya kuku ambapo kuna kundi wa asili au tunawaita kuku wa kienyeji, na pia kuna kundi jingine la kuku wa kisasa au tunaweza tukasema kuku wa kigeni ambao wameletwa kwenye hii miaka ya karibuni. Kwenye hili kundi la kuku wa kienyeji, hawa ni kuku ambao wanafugwa sana sana maeneo ya vijijini, pia wanafugwa kwa uchache na baadhi ya familia kwa ajili ya kitoweo. Kwa hiyo ni kuku ambao hawajachukuliwa kipaumbele sana kwenye upande wa biashara, lakini japo ni kuku ambao kama mfugaji atawafuga kwa ajili ya biashara, soko lao ni kubwa sana kwa sababu ni kuku ambao hawapatikani zaidi na ni kuku ambao walaji wengi sana huwa wanapendelea kula kuku wa asili. Lakini kumekuwa kuna wafugaji wengi maeneo ya mjini hawafugi hawa kuku, lakini huwa wanaenda maeneo ya vijijini au mikoa ambayo ni maarufu kwa kufuga hawa kuku. Kwa mfano Singida, wanawanunua kisha wanawapeleka mjini na kuwauzia watu. Pia hawa kuku wa kienyeji kama unataka kuwafuga wanahitaji eneo kubwa zaidi, yani kwa sababu ni kuku ambao hawapendi kufungiwa ndani. Ni tofauti, tutakuja kuangalia hapo baadaye na kuku wa kisasa. Hawa kuku wao hawapendi kufungiwa sana ndani, wanapenda watembee. Kwa hiyo ni kuku ambao ufugaji wake kwa maeneo ya mjini kidogo unaweza ukawa ni mgumu kama utakuwa huna eneo la kutosha. Lakini nikwambie tu kwamba wafugaji wengi ambao wamefuga kuku wa kienyeji kwa njia za kisasa ni wafugaji ambao wamefanikiwa sana kutokana na ukubwa wa soko wa hawa kuku. Kitu kikubwa ambacho mimi nakushauri, usiwachukulie poa kuku wa kienyeji. Wafugaji wengi wanaofuga hawa kuku wa kienyeji huwaga wanawachukulia poa, wanataka wawafuge kwa njia za kienyeji yenyeji zaidi. Kitu ambacho nakushauri, wafuge hawa kuku kwa njia za kisasa. Wape chakula bora, wape maji yenye vitamini, walee wakiwa vifaranga kwenye bulda, walee vizuri. Kama vile unafuga kuku wa kisasa utafanikiwa sana. Kama huna elimu ya kufuga hawa kuku wa kisasa na unahitaji kupata hii elimu, tutafute KingoFarm kupitia hiyo namba, tutakuunga kwenye kundi letu kwa muda wa miezi miwili. Utapata elimu tosha ya kuwafuga hawa kuku kwa njia ya kisasa. Kwa mfano wa kuku unaowaona hapa, hawa ni kuku wa kienyeji, ni kuku wa mfugaji ambaye yupo kwenye kundi letu, anawafuga kwa njia ya kisasa na anapata faida kubwa sana. Kwa hiyo ni jambo ambalo la muhimu sana kuwa na elimu ya ufugaji ambayo unaweza ukaipata KingoFarm. Kujiunga na kundi ni shilingi 5,000. Hii shilingi 5,000 tutahakikisha unajua vizuri kabisa kumlea kuku tokea akiwa na siku 0, siku ambayo unampokea kifaranga mpaka anapofikisha miezi miwili. Kitu ambacho ninawasihi jamani, msichukulie poa kabisa. Ufugaji wa kuku unahitaji uwe na elimu. Lazima uwe na elimu ili uweze kuwafuga kuku wako vizuri kabisa na kupata faida. Unaweza ukapata hivi vitabu ambavyo sisi tunavyo, hivi vitabu vitatu. Kuna tiba za asili, kuna safari ya ufugaji, kuna ufugaji wa broiler. Kwa wale wafugaji wa broiler, hichi kitabu cha ufugaji wa broiler ni kizuri sana. Na wale wafugaji wa kuku chotara, kuku wa kienyeji, kuku wa mayai, hiki kitabu cha safari ya ufugaji ni kizuri sana kwa sababu humu ndani kuna kanuni za namna ya kuchanganya chakula, ambapo utachanganya chakula chenye ubora mkubwa sana na ambacho kitatoa matokeo makubwa sana kwako wewe. Lakini pia ambao mnasumbuliwa, mnakabiliwa na changamoto za magonjwa, kuku wako wanakufa sana, unaweza ukapata hichi kitabu cha tiba za asili. Ninashauri jamani, usije ukafuga kuku bila kuwa na elimu ya ufugaji wa kuku, utakuja kukata tamaa. Unaweza ukaingia ukawa na mtaji mkubwa, ukawa na uwezo ukaweka bandani kuku hata 10,000, 1,000, lakini kama huna elimu utaishia kupata hasara, na ukipata hasara lazima tu utakata tamaa. Sasa tuje kwenye kundi la pili la ufugaji wa kuku. Hili kundi la pili Bahati mbaya sijui naweza nikasema watu wafugaji wengi sana wamekuwa wakiamini ni kundi ambalo linahitaji elimu sana ukitofautisha na lile kundi la mara ya kwanza kwenye ufugaji wa hawa kuku wa kisasa. Lakini kiuhalisia ni kwamba ufugaji wa kuku wa aina yoyote ile unahitaji uwe na elimu ya kutosha ya kuwajua hawa kuku. Sasa tukija kwenye kundi la pili la kuku wa kisasa, hawa kwanza kabisa ni kuku ambao wameboreshwa. Ni kuku ambao wameboreshwa kwa lengo la kutoa matokeo fulani. Unaweza ukaona hapa nikakutajia kuku wa aina kama tatu hivi. Kwanza kabisa kuna kuku chotara. Kundi la kwanza ni kuku chotara. Hawa ni kuku wa rangi kama walivyo kuku wa kienyeji, lakini maeneo ambayo wameboreshwa kwanza kabisa wameboreshwa kwenye uzito. Hawa kuku kidogo wameongezeka uzito, wanao uwezo wa kufikisha hadi kilo 6 kama watalishwa vizuri, hadi kilo 4. Kilo 4 ni kawaida sana. Na kuku chotara huwa watu wengi sana waga wanachanganya. Yaani ukimtajia kuku chotara anakuambia ni broiler, lakini ukimtajia Sasso anasema Sasso sio kuku chotara, ni kuku wa nyama. Hapana. Hawa kuku wa chotara kwa soko la Tanzania jinsi walivyo, wanazalishwa na makampuni tofauti tofauti, na kila kampuni linatumia jina lake kwa hao kuku. Kwa mfano, kampuni la Silverland kuku wa chotara ambaye linamzalisha linamuita Sasso. Kuna kampuni kwa mfano la Interchick linazalisha kuku hapa Tanzania wanawaita Tanibro, na Kenya kule wanawaita Kenibro. Na kwa mfano kuku, kuna kuku kama vile Kroiler ni kuku chotara. Kwa hiyo wana majina tofauti tofauti, lakini sifa zao kila kitu ni sawa, uzito ambao wanaofika. Na mara nyingi matetea huwa wanataga mayai kidogo yanaendana kama ya kienyeji, lakini huwa hawalalii, wanataga mfululizo kama ambavyo wanataga kuku wa kisasa wa layers ambao tunawaita layers. Kwa hiyo hawa kuku lengo lao kubwa ilikuwa ni kwamba watengenezwe waweze kutaga mayai mengi, lakini pia waweze kufikia uzito mkubwa. Kwa hiyo unao uwezo kuwatumia kama kuku wa nyama au kuwatumia kama kuku wa mayai. Na hawa kuku bwana wanafugika kienyeji, yani unaona kama hivi unawaachia tu nje, ili mradi tu wape chakula bora, hakikisha unawapatia chakula bora, wanafugika vizuri sana. Ni kuku bora sana kwenye ufugaji wa kuku. Lakini pia tunao kuku wengine ambao ni kuku wa nyama. Hawa ni broiler. Broiler hawa ni kuku wa muda mfupi, yani naweza nikasema hawa ni kuku kwa ajili ya nyama. Mara nyingi sana ni kuku ambao mfugaji anawafuga ili ndani ya muda mfupi aweze kuwavuna. Hawa kuku siku ya 21 kama utawafuga vizuri, siku ya 21 hadi ya 23 wanakuwa wameshafikisha kilo 1, ambapo kwa kuku wa kienyeji ana uwezo wa kupata huu uzito wa kilo 1 ndani ya miezi miwili. Kwa hiyo unaweza ukaona jinsi ambavyo huyu kuku anakuwa haraka. Lakini pia huyu kuku sio kwamba hatagi. Hapa ndipo watu wengi sana wanajuaga huyu kuku hatagi. Huyu kuku anaweza akataga, lakini utagaji wake sio mzuri sana kama ambavyo kuku chotara angeweza kutaga au layers angeweza kutaga au kuku wa kienyeji anataga. Kwa hiyo haishauriwi huyu kuku kumfuga kwa ajili ya mayai. Sasa tuje kwenye kundi jingine la hawa kuku wa kisasa. Tunao kuku hawa wanaitwa layers. Hawa layers ni kuku maalum kwa ajili ya kutaga. Na mara nyingi sana hawa kuku ukiwaagiza kwenye kampuni wakuletee, watakuletea kuku ambao ni tetea tupu. Sio kwamba hawa kuku wanavyototoleshwa waga wanakuaga hawatoki na majogoo, waga wanatoka na majogoo, lakini kwa wateja huwa wanapeleka tetea tupu na jogoo huwa wanawachambua. Hawa kuku huwa wanataga, yani mara nyingi. Sasa hapa kuna kitu kimoja watu wengi sana wanakichanganya kwamba mayai ya layers kwa nini hayatotoleshwi? Mayai ya layers hayatotoleshwi ni kwa sababu tu wanataga wanakuaga hawajapandwa. Kuku yeyote yule, awe kuku wa kienyeji, kuku chotara, kuku wa kisasa, sijui nini, huwa anao uwezo wa kutaga bila hata kupandwa. Jogoo anampanda tu ili kuweza kurutubisha yai. Kwa hiyo hata kuku wa kienyeji akiishi bila jogoo atataga vizuri tu. Kwa hiyo ndio maana hata hawa kuku layers wao wanataga bila ya kupandwa na jogoo, na kama wakiwekewa jogoo wao wakapandwa, yale mayai yana uwezo wa kuangua. Kuku chotara na kuku layers hawa hapa ni kuku ambao wao hawana uwezo wa kulalia mayai, wanataga lakini uwezo wa kulalia hawana. Sio kwamba uwezo wa kulalia hawana, ila kwa sababu wanataga mfululizo wanakosa muda wa kulalia yale mayai. Ndio maana hawa kuku mwishoni kabisa wakifika umri wameacha kutaga, utakuta Wanalalia mayai, yani yale mayai sasa wanakuwa wanataka kuyalalia. Mayai huwaga yanalaliwa baada ya kuku kumaliza kutaga. Tofauti na kuku wa kienyeji ambaye anataga ndani ya muda mfupi, anataga siku 18 hadi siku 20 na amemaliza basi analalia. Lakini hawa anaweza kataga mfululizo mwaka mzima ndipo aje alalie mayai yake. Kwa hiyo hivyo ndivyo jinsi ambavyo ilivyo. Kwa hiyo ukiwa na layers kuku wa mayai na chotara, mwishoni kabisa wakimaliza kutaga utawaona tayari wanataka waanze kulalia mayai yao. Na mwisho kabisa ninajua kabisa mtaniuliza swali, je, kuchi anaingia kwenye kundi gani la kuku? Kuchi ni kuku wa kienyeji. Kwa hiyo anaingia kwenye kundi la kuku wa kienyeji.